Kisha uyafanye kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haujaingia.
Naam.
Jambo la kwanza, dua kwa Allah tabaraka wa taala aweze kukufikisha katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kule kuufikia mwezi wa Ramadhani. Jambo la tatu, kufurahi na kuwa na furaha kwa ujumla. Jambo la nne, aqdu al-azmi sadiq ala ightinamihi wa imarat awqatihi bil a'mali salihah, kuweka azma ya kweli kwa ajili ya kupata faida na kuchuma katika ule wakati wa mwezi wa Ramadhani kwa kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Jambo la tano, alilmu walfiqhu biahkami Ramadhan, elimu na fiqhi ya saumu ya mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Elimu juu ya mwezi wa Ramadhani na fiqhi ya saumu inatakiwa ujifunze sasa hivi kabla ya wewe kuingia mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo haya mambo matano ni mambo muhimu sana ambayo yatakikana tuyazingatie sana. Swala la dua kwamba Allah atufikishe katika mwezi wa Ramadhani na tuweze kufanya yaliyokuwa mazuri. Tujue kwamba dua ni ibada na dua mahala pake sasa tumuombe ya Allah ndio mwenye uwezo pekee wa kutufikisha katika mwezi wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikiingia au ikifika mwezi wa Ramadhani alikuwa akiwabashiria masahaba zake akiwaambia, jaakum shahru Ramadhan, shahru Ramadhan shahru mubarakun kataba Allahu alaykum siyamahu fihi tuftahu abwab aljinani wa tughlaqu fihi abwab aljahim. Alhadith. Mtume alikuwa akiwabashiria nawaambie, imekujilieni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye baraka. Mwezi wa Ramadhani Allah kafaradhisha nyinyi mfunge saumu yake. Milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa. Lakini kuwa na azma ya kweli juu ya kuutumia wakati ule wa mwezi wa Ramadhani katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Hili ni jambo zuri sana ambalo kila mmoja awe nalo. Lakini kujifunza hukumu na kujifunza ilmu ya inayohusiana na masala mbalimbali ya mwezi wa Ramadhani na fiqhi ya saumu, haya ni mambo muhimu sana ambayo yatakikana kila mmoja wetu ayafahamu. Wallahu ta'ala a'lam.